Yako ili uwe mpya, maana neno la Mungu linasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kijana uliyekuwa wa kawaida leo ukija kwa Yesu, Yesu anakupa upya. Binti uliyekuwa wa kawaida leo ukija kwa Yesu, Yesu anakufinyanga upya. Pokea hii neema jioni ya leo, pokea hii neema jioni ya leo. Yuko mlangoni anabisha. Wengine wanajitetea vizuri, mimi nasubiri, yani tu siku yangu ya kufika ya kuokoka ikifika, yani mimi nasubiri tu siku yangu, siku yangu. Hakunaga siku yako. Yesu anabisha, ni wewe kufungua mlango, na hiyo siku kama ilikuweko basi ndio leo, maana imeandikwa siku ya wokovu ndio sasa, saa ya wokovu ndio sasa. Leo, leo sema nimechoka na maisha ya dhambi, nimechoka na maisha ya kawaida, nimechoka na maisha ya uovu. Unapoangaliaga pornography, unaangalia picha chafu, yaani wewe na mapicha machafu, heshima ulio nayo, vile kanisa linavyokuheshimu, vile watu wanavyokuheshimu, lakini vile unavyoviangalia kwenye simu yako, ndio maana akili yako iko hivyo. Akili yako ni ajabu ajabu, maana ukiingiza madude kichwani tayari ufikiri uchumi wowote. Kila wakati unataka kuangalia watu, unaangalia sema jamani, unaangalia. Na wengine ni wajinga, wanasema kwamba nikitazama hivi vinanisaidia kwenye ndoa. Huwezi ukasaidiwa kwenye ndoa na mashetani, hakuna staili pale, zile ni mbinu za kichini. Acha pornography, acha picha chafu, kataa kwa jina la Yesu. Kimbilia kwa Yesu Kristo, yeye anayo maji yaliyo hai. Ukinywa hayo maji yanakata kiu, kiu ya dhambi, kiu ya dhambi. Maji anayo Yesu. Ukinywa hayo maji, kiu yako ya dhambi inakatika, kiu yako ya dhambi inakatika. Mimi sijui ni jambo gani lilokusumbua, mimi sijui, lakini yuko kijana mtanashati mwenye mavazi meupe, anasema leta hayo mavazi yako machafu, leta hayo mavazi yako mekundu. Yeye anataka kupa mavazi meupe. Anasema kwa kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, anasema hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Yuko Yesu jioni ya leo. Nasema yuko Yesu jioni ya leo. Oh, kataa kwa mtu wa kawaida, kataa kwa Kristo wa kawaida, kataa kwa mwanamama wa kawaida usiyeomba, unakaba tu na wachawi kawaida kawaida, watoto wako wanaibiwa kawaida kawaida. Unashangaa huyu mtoto mbona alikuwa yuko vizuri, mbona amebadilika? Ndio, kuna biashara za roho za watu, wanachomoa mtoto wako wanawekaga ni kitu lingine. Mtoto alikuwa anafanya vizuri darasani, unashangaa tu amegeuka, hakusikii tena, hakuheshimu tena, wameiba. Maana wewe umeshindwa hata na kuku. Kuku wanatamia vifaranga, kuku wanawatamia. Wewe hujui kuwatamia wanao kwa maombi, wewe mwenyewe hujui kuomba. Wakati Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wanawake waombaji wanaoweza kulilia mume wake, watoto wake, wanaoweza kuwatamia watoto wao, tuwapate wapi? Wewe mwenyewe upo tu kawaida, unabaki unalalamika, unabaki unalialia. Ile nguvu unayoitumia kulalamika, ungeitumia nguvu hiyo kwenye kuomba, Bwana angekujibu. Jioni ya leo iko neema, umezunguka kwenye huo mlima ya tosha, lakini leo Bwana anataka abadilishe maisha yako. Leo Bwana anataka abadilishe maisha yako. Uko wokovu wa thamani ambao ulipatikana Golgotha kwa Yesu kumwaga damu yake. Huo ukiukubali, Yesu atabadilisha maisha yako.